Kwa majina naitwa Amina Chediel Mvungi, naishi Kembe Samaki. Nachangia mada inayosema kwamba mwanaume anawezaje kuwa chachu ya maendeleo kwa mwanamke kiuchumi. Kwanza, cha kwanza kinachoanza kuwa chachu ya maendeleo kwa mwanamke kwa mwanaume ni upendo. Bila upendo hakuna maendeleo. Pili ni kumshirikiana, kumsapoti kwenye mambo tofauti tofauti. Let's say biashara, kama mwanamke mfano anafanya biashara zake, mwanaume ibidi aonyeshe ushirikiano kwa yule mwanamke, kumuuliza vipi biashara inaendaje, kumsapoti kwa kumsaidia, maybe kumuongezea mtaji, labda ni mtaji wake ni mdogo. Kwa mambo kama hayo anaweza kumsaidia mwanamke kukua zaidi. Pili, ushikamano, awe anashirikiana bega kwa bega na mwanamke, asimwache mwenyewe kwa sababu labda nishampa pesa ya mtaji biashara kadhaa, ndio nishampa hiyo ni biashara yake abaki nayo mwenyewe. Hapana, awe anashirikiana naye bega kwa bega.
Assalamu alaikum, kwa jina naitwa Isa Madi Makame, natokea Mwanakwerekwe. Mwanamme ni chachu kubwa sana ya maendeleo ya mwanamke pindi kama yule mwanamme ama baba kwenye familia atakuwa na masikilikano mazuri yeye na mwanamke ama yeye na mkewe. Kwa mfano kama sasa hivi tunaweza kusema kwamba ili maendeleo yawepo lazima vichwa vya familia, nikimaanisha baba na mama, kuwa pamoja kwa ajili ya kutengeneza ama ya kukuza uchumi ndani ya familia. Ikiwa mwanamme atakuwa hana zile tunaweza tukasema ni negative attitude, mitazamo hafifu juu ya maendeleo, basi anaweza kutumia fursa kikamilifu kwa kuweza kumpa ushirikiano mwenza wake kwa ajili ya kufikia malengo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina anaitwa Rashid Muhammad Omar, natokea Nyerere. Mwanaume anaweza kuwa chachu kubwa kwa mwanamke kiuchumi, kwa sababu dunia sasa hivi tulionayo, usitegemee kuwa mwanamume peke yake ndo anaweza kufanya anaweza kufanya ili mahitaji yake yote yaende bila kushirikisha mwanamke. Mwanamke pia naye ana sababu zake za kuwa na malengo yake binafsi. Aidha, unaweza kumfungulia chochote kile ambacho yeye mwenyewe binafsi anaweza kukiendeleza kwa kushirikiana pamoja na wewe mwenyewe binafsi.
Kwa jina naitwa Beshu Ambari Ali, naishi Bububu. Hakuna mwanamume ambaye hataki mwanamke apate maendeleo, ila kuna muda wanaume wao huwa wanatia wivu. Sasa huu wivu huwa unasababisha kuona kwamba mwanamke huyu pindi atakapofanikiwa labda atamsaliti au atamwacha au ataenda mbali, na hii huwa ndio sababu ya wanaume wengi wakatae labda wanawake kufikia malengo yao. Lakini mimi nahisi hamna mtu ambaye anampendelea ubaya yule anaishi naye. Ikiwa mtu unampenda, siku zote utahitaji afanikiwe. Na sisi labda kwa upande wa wanawake tujijue dhamira wanaume pale wanapoturuhusu labda tufanye mambo ya kimsingi.